Kisha bwana huyu akaendelea kusema
أن نترك الشافعي ومالك وأبو حنيفة وأحمد رضي الله عن الجميع، ثم نتمسك ونتعلق بمعاصر يدعي أنه على الكتاب والسنة؟ ألم يكن الشافعي على الكتاب والسنة؟
Katika tarjama ya maneno yake anasema hivi, eti tumwache Imamu Shafi'i, tumwache Imamu Malik na Abu Hanifa na Imamu Ahmad, Allah wawie radhi wote hao, kisha tushikamane na tujifungamanishe na mwanachuoni wa sasa anayedai kuwa yuko juu ya kitabu na sunna, yani kavile aika mshangao hapa. Sasa wewe bwana Ayman Susu, acha uongo. Hawa wanawazuoni wetu hawa Ahlusunnah wal Jamaa muasirun, maneno yao na akida yao ni ile ile akida ambayo walikuwa juu yake salafu salih, kadhalika wanawazuoni waliopita katika mapito yao, wote hawa wako humo, isipokuwa watakhalif katika lile ambalo mwanachuoni fulani kakosea. Kwa mfano, inawezekana Imam Shafi rahimahullahu ta'ala katika masaili fulani yalimpitikia na yeye alijisema mwenyewe. Wote hawa maimamu unaoona hawa wanne yusibuna wa yukhtiun, na wanasema wao kwa kauli yao moja yenye kuwafikiwa na umma kwamba yale ambayo tumepatia yaliyoafikiana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni, na yale ambayo hayakuafikiana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatupeni kwenye ukuta. Hawa ndio aima, kwa sababu walikuwa wana uadilifu, sio kama nyinyi wapuuzi kwenye jambo la dini, mwataka kila mnachokizungumza kichukuliwe. Sasa sisi hatuwezi kuchukua ulaghai na utapeli katika dini ya Allah Jalla wa Ala tukaacha maslaki ya salafu salih namna walivyopita, na yule aliyekosea akosolewa kwamba hapa aliteleza mwanachuoni huyu, na haya aliyosema hayana dalili juu yake na yataachwa na yatafanyiwa kazi dalili. Na huo ndio Uislamu unavyotaka. Kisha bwana huyu akaendelea kusema, bwana huyu Ayman Asusu,
أليس في ذلك كفاية؟ ألم يتبع كبراء الأمة الإسلامية مذاهب الأئمة الأربعة؟
anasema hivi hakuwa Imamu Shafi juu ya kitabu na sunna? Hivi hawakufuata wakubwa wa umma wa Kiislamu madhehebu ya wanawazuoni wanne? Kisha anasema hivi hawakufuata wakubwa wa umma, yani wanawazuoni waliokuja baada ya maimamu hawa wanne, hawakufuata wanawazuoni wa Kiislamu, hawakufuata madhehebu ya wanazuoni wanne? Twamwambia bwana huyu bwana Ayman Susu kwamba hayo anasema unataka kuwalaghai watu na kuwatengenezea mazingira ya kwamba hawa masalafi hawa wanaojinasibisha na kwa salafu saleh kwamba wamezua na kuleta madhehebu mpya katika aqida, lakini umefeli na umechelewa, kama alivyochelewa bwana Yusuf Diwani kwa kukuleta wewe bwana Ayman Susu. Na wewe bwana Yusuf Diwani njoo mjibie hizi hoja. Si twamwambia kuna mambo ambayo baadhi ya wanazuoni wameteleza mathalan, kwa sababu wao ni wanadamu, inawezekana mazingira aliyolelewa na kukulia kielimu yamemuathiri akakosea katika masaili fulani. Sasa sisi turejee wapi? Tutakapozozana katika masala yoyote turejee wapi? Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum, enyi ambao mmeamini mtiini Allah na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wenye mamlaka juu yenu wakiwemo watawala na wanazuoni. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, mkizozana juu ya jambo lolote rejesheni kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kwa hiyo sisi tunaangalia kitabu cha semaji, sunna ya semaji, salafu wamesemaje, wameelewaje katika hili. Aliyekuja baada yao akiteleza hili twamwacha. Mfano, aje mtu vyovyote awavyo katika utukufu na alivyo katika ilmu akasema Allahu mawjudun bila makan, tamwambia hadha min kisik ya akhi alfadil, hili linatoka katika mfuko wako, halizingatiwi hili kwa sababu halina juu yake dalili. Kama alivyokuja Abu Mansur akasema, Imamu Ali radhiyallahu anhu anasema kana Allahu wala makan thumma khalaqa al-makan wa huwa al-ana ala ma kana alayhi qabla khalqi al-makan. Tumwambia haya min kisika hadha ya Aba Mansur, haya ni kutoka katika mfuko wako, hayazingatiwi kwa sababu hayana juu yake dalili. Na dalili ni kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, na kwamba haya maneno unanasibia kwa Ali radhiallahu anhu hayajathibiti, tuletee sana iliyokuwa sahihi, bali umechukua kwa Mashia Ar-Rafidha qatalahumullahu akhzahum wala kathara amthalahum. Hawa ndio umechukua kwao. Kwa hiyo maneno yako baki nayo mwenyewe na wafuasi wako, sisi hatuyakubali wala hayakubaliki mbele ya Ahlusunnati wal Jamaa. Kwa ndugu zangu, yafahamuni haya. Kisha bwana huyu Huyu Safihi bwana Ayman Asus anayedai kwamba eti amestaafu usalaf akaingia katika madhhabi ya Ashaira akidai kwamba ndio Ahlus Sunnah wal Jamaa, hayakuwa ni kadhiba wa zuran.
لذلك يا إخواني تركتهم بالفقه، وبعد ذلك تبين لي أيضا تناقضهم في العقيدة واللا مذهبية ولا منهجية في العقيدة. وإذا بالأئمة الكبار يخالفون هذه المدرسة تماما، فهي تصادم كافة المذاهب الإسلامية، كافة المذاهب الأربعة في العقيدة، يعني الأشاعرة والماتريدية وفضلاء الحنابلة. هذه المدرسة السلفية تخالف هؤلاء.
Anasema kwa ajili hiyo ndugu zangu niliwaacha katika fiqhi, kisha baadaye ikanibainikia mgongano wao katika aqida. Hawana madhehebu wala mfumo maalumu katika aqida, na maimamu wakubwa wanaenda kinyume na chuo hiki kabisa, yani wanaenda kinyume na sisi wanawazuoni wakubwa. Tushabainisha kwamba huo ni uongo. Tuletee ni wapi wanawazuoni wakubwa tumewakhalifu sisi katika misingi ya aqida, ni wapi? Tuletee ni wapi waliposema hao wanawazuoni kwamba Allahu mawjudun bila makan. Tuletee ni wapi wanawazuoni hao walipopinga kwamba Allah hana mikono. Tuletee ni wapi walipopinga kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana uso. Ni wapi walipopinga kwamba Allah hana vidole? Ni wapi? Tuletee mwanawazuoni mmoja katika hawa. Hutomkuta katika wanazuoni hawa wanne tuliotaja aimatul arba kwamba wamepinga kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana sifa zake na sifa zake zinafanyiwa ta'wili. Ni wapi? Hutopata isipokuwa tuletee asanid ambazo ni dhaifa au makdhuba maudhu'a kama mnazozileta nyinyi, na hamtopata biidhnillah. Kwa hiyo haya ndio maneno ya bwana huyu, bwana Ayman Asusu, madai yake ya uongo. Kisha bwana huyu akaendelea kusema,
وتدعي أن التأويل وأن التفويض شر أقوال أهل البدع والإلحاد، وللأسف ما من فرقة سابقة في الإسلام إلا تجد عندها التفويض وتجد عندها التأويل.
na linadai hili kundi, anakusudia sisi Ahlus-Sunna yani salafiyun, na linadai hili kundi kuwa ta'wil na tafwidh ni shari ya maneno ya watu wazushi na wapingaji wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa masikitiko hakuna kundi lililotangulia katika Uislamu ila utakuta kwao kuna ta'wili na tafwidh. Nasimama hapa na mjibu bwana huyu, ni wapi hilo kundi la Waislamu waliotangulia? Tunakusudia salafu salih, usilete waliokuja baada ya salafu. Ni wapi salafu walipofanya ta'wil na tafwidh? Akisema ta'wili huyu bwana anakusudia maana yake ni kwamba zile aya za sifa za Allah uzitafsiri kinyume na dhahiri yake, yani maana ambayo ni nje ya dhahiri yake. Mfano Allah aliposema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, sisi tunajua kwamba istawa ala bimaana ala wartafa, na ndivyo walivyofasiri wanawazuoni wakubwa kama Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kadhalika na wengineo kina Mujahid na wengineo katika wanazuoni, kadhalika waliokuja baadaye kina Imam Tabari, Imam al-Mufassirin ametafsiri hivyo istawa ala bimaana ala wartafa. Ni nani katika hao aimma waliotangulia aliyetafsiri kwamba istawa ala bimaana staula? Ni nani katika wanazuoni waliotafsiri istawa ala al-arsh, ar-Rahmanu ala al-arsh istawa bimaana staula, ameitawalia hiyo arsh? Ni nani katika wanazuoni? Tuthibitishieni. Kama hamna, nyamazeni kimya, acheni kuwapoteza watu. Kwa hiyo huyu bwana, au ni wapi wanawazuoni hawa maswahaba, kuanzia maswahaba tabi'in, atba'u tabi'in, aimatul huda, walipotafsiri kwamba wakasema kwamba hizi aya hizi hazitafsiriwi kwa maana yake anaijua ni Allah peke yake. Ni wapi waliposema? Hii ni maneno ya uongo, ni maneno ya kadhib. Tutathibitishieni kwa dalili na hujja za ahlul ilmi wanaotegemewa ambao wamesema hivyo, ambao hawakukhalifu misingi ya salaf katika kutafsiri ayati za sifati. Aliyekhalifu hatumkubalia hata awe nani, hawezi kukubaliwa mbele za ahlus-sunna wal jamaa, kwa sababu amekhalifu ijma' ya salaf, kwa sababu ijma' ya salaf wamekubaliana kwamba ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehema yuko juu ya arsh, yeye mwenyewe amejithibitishia hivyo. Yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, anateremka Mola wetu aliyakuwa ametukuka, ila samai dunia, mpaka mbingu ya dunia. Sasa katika maajabu hawa jamaa, huyu Yusuf Diwani anapingwa mpaka watu wenye channel ya Babdeo, anapingwa na hao Babdeo wao.
Wamethibitisha siku ya Arafa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anashuka mpaka mbingu ya dunia, mbingu ya dunia ile mbingu ya kwanza, na anatangaza msamaha wake. Kwa hiyo jitahidini kufanya ibada mbalimbali, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaiji zenu, na hiyo kwenye chaneli yao imethibitishwa hivyo. Je, ashuka kutoka wapi? Ashuka kutoka pasi na mahala? Hii inathibitisha kwamba maumbile salama yanathibitisha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu, na kushuka kwake ni kutoka juu. Kushuka huwa ni kutoka juu, sio kutoka chini wala kutoka pasi na mahala. Kwa hiyo inatakiwa mlifahamu hili. Na tukisema Allah anashuka hailazimishi kwamba anagura kutoka juu ya arsh, kwamba kwa sababu Allahu ala kulli shay'in qadir, Allah juu ya kila kitu ni muweza. Ndio maana sisi tukawaambia hizi ayati za sifat haziruhusiwi kwanza kuzitafakari kwanza. Sasa akiwa juu, sasa akishuka inakuwaje? Na maana juu ya arsh anamwacha nani? Hayo ni maswali ya kike. Wewe inatakiwa uamini kwamba Allah yanzilu nuzulan yaliqu bijalalihi, anateremka kuteremka kunakolingana utukufu wake. Allah anazungumza kuzungumza kunakolingana utukufu wake. Allah anasikia kusikia kunalingana na utukufu wake. Allah ana mikono, mikono inalingana na utukufu wake. Allah ana uso, uso unalingana na utukufu wake. Utakii kwanza kutafakari sasa kama ana uso si kama binadamu sasa, si kama tembo sasa, si kama swala sasa. Hizo ni akili za ovyo zisizokubalika kuanzia huko kwa salaf mpaka waliokuja baadaye wanamfuata njia salaf hawakubali jambo hilo wala halikubaliki mbele ya sunnati wal jamaa. Kisha bwana huyu akasema,
ومذهب السلف حقيقة هو التفويض. بعد المراجعات والمدارسات والتحقيقات تبين أن مذهب السلف هو التفويض، وورد عن بعض السلف التأويل أيضا. فهاتان المدرستان هما الممثلتان للسلف.
na madhehebu ya salaf hakika ni tafwidh. Baada ya mimi kufanya bahthi na kusoma sana na kuhakiki, nikabainikiwa, asema nikanibainikia kwangu hilo kuwa madhehebu ya salaf ni madhhabu ya tafwidh, na imepokelewa kutoka kwa baadhi yao, yani baadhi ya salaf ta'wil, bali vyo hivi viwili ndivyo vyenye kujifananiza na salaf, yani ta'wil na tafwid, yani sehemu mbili hizi ta'wil na tafwid ndo za salafu salih. Uongo bwana wewe, thibitisha kwa dalili, eti kwa kusoma sana. Baada ya kusoma vitabu vya Ashaira vya watu waliopinda na watu walioteleza kuiacha madhhabi ya salaf, ndo akagundua haya, eti ajinasibu kwamba niliposoma sana. Kusoma nini? Baada ya kusoma upotevu ndio ukapotea njia, ukaiacha njia ya salaf ya kuthibitisha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama zilivyokuja, ukaanza kuzifanyia ta'wili. Bwana wewe, acha urongo. Kwa hiyo bwana Yusuf Diwani huyu uliyemleta umekalia kutibovu, hivi karibuni unadondoka na ushaanza kudondoka, hilo tawi liko angani linadondoka kuja chini. Kisha bwana huyu akasema,
وحتى يعني إن قلنا أن التأويل مذهب الخلف فلا مطعن في ذلك، فلهم سلفهم وهم أيضا سائرون على مذهب السلف، لكن اقتضى الحال أن يؤولوا.
na hata kama tutasema kwamba ta'wili ni madhehebu ya waliokuja baadaye, yani sio salaf, yani anakusudia khalaf, hakuna ubaya katika hilo, wana salafu wao na wao ni wenye kupita kwenye madhehebu ya salaf, lakini ilipelekea hali kufanya ta'wil, yani hali ilivyochafuka ikapelekea kufanya ta'wil. Sasa ni nani aliyewaruhusu nyinyi kufanya ta'wil? Tuletee salafi huyo unayemdai kwamba alifanya ta'wili katika sifa za Allah Subhanahu wa ta'ala, ni nani? Leta sahaba hata mmoja tu kwamba huyu alifanya ta'wil katika ayati za sifati za Allah Subhanahu wa ta'ala au hadithi za sifa. Ni nani katika maswahaba? Utamkuta hakuna hata mmoja. Walillahi alhamdu wal minna. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusema na kusisitiza kwamba madhhab ya salaf ambayo tumeishika sisi, ambayo tunajinasibisha kwa salafu salih, ndio madhhabu ya haki inayopitisha ayati na hadithi za sifa za Allah Subhanahu wa ta'ala kama zilivyokuja, pasi na kufanya ta'wil wala kufanya tafwid wala kuleta takyif wala tamthil wala tahrif. Na hiyo ndiyo haki, hiyo ndiyo haki, na kinyume chake ni batil. Lakini pia kuna mtu mwingine huyu anaitwa Abu Muadh al-Maghribi, ad-dallu al-mudhill al-kadhab. Huyu bwana huyu anawasemea wanawazuoni wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa uongo na kuwazulia na kudai kwamba eti Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alikuwa na msimamo huu, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Sasa bwana Yusuf Diwani kwa sababu akili zake nazo zishachafuka, amnukuu huyu kwa kuthibitisha eti Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala alikuwa hivi na hivi na hivi.
Sasa hizi ni akili kweli? Mimi najiuliza kwamba hawa babwana wakiwa wanajadili hoja hivi wanatumia akili kweli za sawa? Yaani wewe unamleta mtu aliyepinda kama wewe, mwenye akili kama zako na hoja kama zako, alafu wazinasibisha kwa Ahlusunna kwamba eti Ibn Taymiyyah alikuwa hivi. Hapo hataji kitabu hapo kwamba kasema kwenye kitabu hiki kadha. Yeye analeta tu kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa hivi, Ibn Taymiyyah alisema hivi, Ibn Taymiyyah amesema wapi? Mbona mnakuwa waongo na wazushi nyinyi? Alafu hamuogopi kuwazulia wa Ahlusunnati wal Jamaa? Mbona hamuogopi heshima za watu nyinyi? Mtakuja kumjibu nini Allah Jalla wa Ala mtakaposimamishwa kwa ajili ya kuwasingizia watu na kuwavunjia heshima zao waliokufa na walio hai? Mbona hamuogopi Allah Jalla wa Ala? Sasa huyu Abu Muadh al-Maghribi anazungumza sardan min indi, kutoka yeye mwenyewe wa minkisihi, na kutoka kwenye mfuko wake anazungumza kwamba Ibn Taymiyyah alisema hivi, Ibn Taymiyyah alikuwa kadha, kwa hiyo wafuasi wake wakaja wakasema hivi, yeye ndiye aliyeleta hivi. Wapi amesema? Mbona huleti marejeo? Sasa Yusuf Diwani naye alipokuwa na akili mbovu, akija aza kuleta hivyo hivyo kwamba unaona, unamsikia mwamba huyu kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa hivi, thibitisha amesema wapi? Kwa hiyo bwana huyu, bwana Yusuf Diwani amefeli, Abul Akhta, baba wa makosa huyu, Al-Kadhab ad-Dallu al-Mudhill. Bwana Yusuf Diwani ashajipatia, ana makosa kibao katika usomaji, lakini makosa katika aqida, makosa kila sehemu. Dini yake imemshinda, akawakabidhi Waarabu. Yeye akishaona ngozi nyeupe tu inazungumza lugha ya Kiarabu, inawaponda mawahabi, tayari huyo ni mwamba, mwanawazuoni wa Kiwahabi aliyestaafu Wahabi huyu. Kwa hiyo wanawazuoni wote anawaleta tunawakrashi kwa namna hii kwamba Bwana Yusufu Diwani, tetea hoja zako kwa kuleta adilla kutoka katika akwali za salaf, sio kuwaleta wenye akili chafu kama zako. Hiyo sio dini wala sio maslaki ya ahlul ilmi wala sio maslaki ya duat ambao wamesimama katika kulingania dini ya Allah Jalla wa Ala. Umekuja na ajaib, umekuja na maajabu ya kuishangaza dunia ya Waswahili. Bwana Yusufu Diwani, rekebisha mfumo wako. Lakini pia huyu Bwana Yusufu Diwani mwenyewe pia, kwa sababu ndo maslaki yao hawa kuwasingizia Ahlus-Sunna, naye akamsingizia Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, akasema
Kwani Muhammad Abdul Wahhab si ana maneno anasema katika kitabu chake, kitabu Tauhidi, anasema maneno fa inna hadhihi almas'ala la ya'lamuha aktharu sahaba, anasema mas'ala haya ya tauhidi masahaba wengi hawajui.
Moja kwa moja. Allahu akbar.
Si maneno yake, kwani amesingiziwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kitabu Tauhidi, na ninalo mimi kitabu lake hapa ndani.
eti Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anasema kitabu chake Tauhid kwamba masala haya ya aqida haya, masala ya tauhid hawayajui wengi katika maswahaba. Bwana Yusufu Diwani, wewe ni wapi aliposema hivyo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab? Acheni uzushi na uongo nyinyi, hamuogopi Allah? Hivi nyinyi hamuogopi siku ya kusimamishwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mbona mnakuwa waongo hivi? Mnawasingizia wanawazuoni wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa ili watu wawaelewe, mnatumia uongo katika kujenga madhehebu yenu. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, bwana Yusuf Diwani. Na hao waliokutuma wamefeli. Ikiwa kuna watu walikuwa wanakutegemea kwamba huyu bwana atakuja kututetea madhehebu yetu, wallahi khabu wa khasiru wa khasira hunalika almubtilun, wamekula hasara, wameangukia pua watu hawa. Na wewe bwana Yusuf Diwani umeangukia pua tu. Njoo tuthibitishie ni wapi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala amesema neno haya, wa hadhihi almas'alatu la ya'lamuha aktharu sahaba. Ni wapi aliyasema maneno haya? Au mfano maneno haya kayasema wapi katika kitabu chake? Acheni uzushi bwana, na tuthibitishie haya. Lakini pia kuna jamaa yake huyu bwana Sabasi, huyu bwana Sabasi baada ya kuwa huyu bwana Huseni Diwani bin Diwani ameshindwa hoja na kuwa akikosea, akisoma haeleweki, anakosea, tukamchapachapa hapo, akakimbia kwenye studio akamleta bwana mmoja anaitwa Sabasi, na huyu nadhani ni mdogo wake huyu. Huyu bwana kwanza ni muhuni tu kama wahuni wengine, nywele zake kazinyoa kiduku, kapiga panki mwenyewe kama anavyoita wenyewe, ishara ya kwamba ana kibri. Kwa hiyo hatumshangai kwenye hilo, kwa sababu Mtume sallam anatuelezea amekataza alqaza, kunyoa sehemu katika nywele na kubakisha sehemu nyingine. Eti huyu ndo anadai kwamba ni sheikh, ajiita yeye ni sheikh, Sheikh Sabasi sui nani nani, majina makubwa makubwa. Acheni kujighauri nafsi zenu bana. Mnapokataa kusifiwa na watu basi mjisifu ninyi wenyewe. Acheni habari hizi. Huyu bwana alidai kwamba
Mimi nimpumzishe shekhe kwa sababu tayari tuna jukumu hivi sasa, watu wanamsubiri shekhe na wametoka mbali. Yaani hivi tunakwambia kuna wageni wametoka nje ya Tanzania rasmi kuja kumfuata Doktor Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah waraahu. Bwana, ukimtetea mtume, mtume akuachi bwana. Ukitetea dini, Mwenyezi Mungu akuachi. Shekhe anapaa siku baada ya siku, na hivi jopu limekuja kumfuata shekhe kwa mambo makuu mawili. Shekhe, ingawa ukitaka niseme, lakini bora niseme moja, kumpongeza; pili, kumpa mwaliko katika nchi. Nchi gani? Utaona mwenyewe shekhe akiwa anakwea pipa, hapo ndipo utafahamu.
Inawezekana ikiwa ni kweli madai yako, inawezekana bwana Sabasi kwamba shekhe wako huyu anataka kwenda Vatican kuchukua mshahara kama alivyokwenda huyu bwana nani huyu Ahmad At-Tayyib Al-Imam Al-A'zam kama mnavyomuita nyinyi. Huenda na yeye anataka kwenda huko Vatican kuchukua mshahara kwa papa. Lakini mimi najua kwamba haya ni maneno ya kujiliwaza na ni maneno ya uongo na iftiraa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tahadharini na hawa watu, ni matapeli kwenye dini ya Allah Jalla wa Ala. Innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah wa ulaika humul kadhibun. Hawezi kufaulu watu waongo hata siku moja. Kwa hiyo kusimamisha madhehebu yao juu ya uongo, hilo wamefeli, na alhamdulillah tushawaumbua vya kutosha na tumewafunua nje ndani. Hakuna atakayesikiliza bayani zetu hizi mwenye akili na insafu ya kutaka dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa atajua kwamba kina Yusuf Diwani matapeli kwenye dini ya Allah Jalla wa Ala, hawataki kusikilizwa. Na alhamdulillah sasa hivi hawasikilizwi sana. Hata wakiweka video yao viewers wanaishia, utakuta ndani ya siku 5 wana viewers 300, 200, na kwa sababu watu washawachoka na propaganda na porojo zenu za kuwasingizia Ahlus-Sunna, mara watu pokea mshahara Vatican. Hilo tumekukabidhi kwa Allah Jalla wa Ala, ndiye anayejua atakalokufanya wewe kwa uongo wako huu. Ingaje naona siku hizi umeanza kuacha. Jambo la mwisho, namrudishia maswali yangu. Njoo ujibu maswali yangu bwana Yusuf Diwani. Kwa nini ulimsingizia Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala kwamba amesema man qala inna Allaha 'ala al-'arshi faqad kafar, atakayesema Allah yuko juu ya arshi huyo amekufuru? Wapi maneno hayo ameyasema Abu Hanifa? Una malengo gani ya kumsingizia? Lakini kadhalika ni wahabi gani kama unavyodai aliyesema Allah yuko ndani ya mbingu, yani kwamba amezungukwa na mbingu? Sisi tunasema Allah yuko juu ya mbingu, yuko juu ya arshi. Wewe nani aliyekuambia kwamba yuko juu ya mbingu? Wahabi gani? Mlete. Kadhalika ni pale uliposema fi, ile ambayo ina maana ya ala, kwa inalazimu mulasaka, yani kuambatana. Ni wapi inalazimu hilo kwamba ni wajibu ikitokea hivyo iwe hivyo? Ni wapi? Ukuleta mpaka leo na umeshindwa kuleta hoja, kwa sababu unajua ukileta utasema ukweli na utakuwa umeaibika na kudhalilika mbele za watu, kama ambavyo ushaanza kudhalilika. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Unadhalilika kwa sababu ya madhehebu uliyokuwa nayo, ukiacha unarudi kwenye izza insha Allah. Kadhalika ni wahabi gani aliyesema Allah ana masikio kwa maana ya ala? Ni wahabi gani aliyesema hivi? Lakini kadhalika, je, maana ya halisi pale aliposema Imam Tabari rahimahullahu ta'ala, min anna lahu fi samai rabban, makusudio yake ni nini? Tueleze makusudio yake hasa, alikuwa anakusudia nini al-Imam Tabari rahimahullahu ta'ala? Je, sio maqulul qaul ya maneno yaliyotangulia huko? Tuletee hoja hizo. Kadhalika swali la mwisho ambalo ni muhimu kuliko yote haya, ni salaf gani aliyesema Allahu mawjudun bila makan? Tuletee, tafuta wasaidizi elfu, mamilioni 70 kama ulivyosema, au milioni 80 kama ulivyosema, au bilioni 70 kama ulivyosema. Watafute kama ambavyo unatafuta sasa hivi, lakini hawawezi kutetea kwenye hoja yako. Walete. Mimi nilikwambia tafuta wasaidizi, ukajifanya oh, mimi mwenyewe tunaweza, mimi mwenyewe natosha bana. Saidizi wa nini? Nani akimbie? Akimbie nani? Mimi nitawapopotoa. Yako wapi leo? Ameruka patupu bwana Yusuf Diwani, khaba wa khasir. Ameruka patupu na akala hasara bwana Yusuf Diwani, hana hoja tena. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kwa hiyo bwana Yusuf Diwani, leo tutaishia hapa insha Allah. Ukiendelea tena tutaendelea kupopotoa kama ulivyosema, tutakupopotoa kisawasawa insha Allah mpaka watu waelewe kwamba hapa huyu anachozungumza ni poyoyo, au unyamaze uache mada hizi. Ukiendelea kuwataja mawahabi kama wanavyosema mawahabi kikangoni, si kadha kadha, tutaendelea kukupopotoa na sisi kila sekta insha Allah. Tunamuomba Allah tuthibitishe katika hili, lakini mada kuu yetu, Allah yuko wapi? Hii ndio mada kuu baina yangu mimi na Yusuf Diwani. Asijifanye kusahau akaleta mada nyingine mchanganyiko akataka kuipoteza hii. Malengo yetu ni kumthibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yuko juu ya arshi, na Bwana Yusuf Diwani anasema Allahu mawjudun bila makani. Njoo utetee hoja zako Bwana Yusuf Diwani, ulimwengu wa Waswahili ukusikie. Wa illa wewe nyamaza, imma an tantiqa biilmin au taskuta bihilmin, kama alivyosema Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala alipokuwa anaelezea masala ya ulu katika kitabu chake Al-Ulu. Nas'alu Allah bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, wa nas'alu Allah yuthabbita hujjatana ala a'da'ina innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.